Kilomita 42. Kilomita 42.
Huyu hapa wewe wa pili huyu hapa. Nani? Sasa watakutaja jamani, na wa magari.
Huyo anataka vipi?
Hapo wanakuja. Sasa hapa watakatishaje haya magari?
Magari ndio wanakutaja.
Haya magari watakatishaje?
Tanzania huyu.
Hawako mbali, kazana, hawako mbali. Hawako mbali. ITV tu pale unawachukua.
Huyu wa Kenya. Wanaume wa kazi hapa.
Hawa hapo wanarudi.
Jamaa huyu Kenya huyu.
Eh, hiyo ndo 42 hiyo.
Anagonga moja mbili tatu, anakwenda anamaliza vizuri kabisa pale. Huyo ni mshindi wa kwanza kilomita 42. Gonga moja mbili tatu, anatoka Jamhuri ya Watu wa Kenya hii, anamaliza vizuri. Mshindi wa tatu kwa mbali, namuona anajongea, anakuja, anagonga moja mbili tatu. Huyo hapa, huyo Monko wa Tanzania anakuja watatu, gonga moja mbili tatu, anakuja anasukuma namna hiyo. Sylvester anamaliza namna hiyo. Haya, ana nguvu kweli kweli.
Langu ni Ele Chija. Mbio hii ni nzuri sana kwa kweli, tunashukuru kwa maandalizi mazuri ambayo yamefanyika. Kila kitu kimeenda vizuri na wamewezesha sisi wakimbiaji kuweza kufanya kile ambacho kimetuleta hapa, ambacho ni kukimbia, na tunafurahi kwamba tumetimiza.
Ilikuwa na ulionaje changamoto barabarani kule kwa wakimbiaji wenzio?
Changamoto barabarani nadhani kikubwa ni hali ya hewa, kwa sababu ya joto. Kwa hiyo wengi unakuta wanawahi kuchoka, lakini ni kitu cha kawaida. Changamoto nyingine maybe wakati mwingine labda ni hali ya barabarani, watu wengine hawaelewi kwamba hawa wanafanya mazoezi wanakimbia. Kwa hiyo pengine kupishana kule kwa magari kunafanya wakimbiaji wasiweze kukimbia vizuri zaidi, lakini tunashukuru tumemaliza vizuri.
Mbio hizi zinasaidia pia kwenye foundation mbalimbali, pia mnachanga pia kwa ajili ya kusaidia watu kupata matibabu. Unazungumziaje jitihada kama hizi na unaziambia nini taasisi na kampuni zingine hapa Tanzania?
Kwa kweli jitihada hizi ni nzuri sana, tunafurahi kwamba unaweza kufanya mazoezi kujenga afya yako, lakini kwa namna nyingine pia ukasababisha ama ukafanikisha mtu mwingine kupata matibabu, kupata msaada wa matibabu, ambacho ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunafanya mazoezi, tunajenga afya, lakini vile vile tunachangia watu wengine ama watoto kuweza kupata matibabu kwa wale ambao hawana uwezo wa kupata matibabu hayo. Kwa hiyo nawahimiza wanariadha wenzangu, wale ambao wanapenda kufanya mazoezi, hata sio lazima ukimbie, hata wale ambao wanatembea pia, wanaoendesha baiskeli, yote haya ni kwa ajili ya kuweza kuwahimiza wenzetu kuweza kuwa na moyo wa kuchangia na kusaidia wengine, lakini pia kujenga afya na kuwa na afya bora.
Mimi naitwa Bwana Serafin Lusala kutoka Serena Hotel. Mbio ni nzuri na nawapongeza sana CRDB kwa initiative nzuri sana. Kwanza inaongeza afya, pili inaongeza mahusiano mazuri, lakini vile vile wana juhudi, wana aim za kusaidia foundation mbalimbali kutokana na kipato cha hili. Kwa hiyo nawapongeza sana watu, tume get together na vile vile tumeenjoy. Organization nzuri, hongereni sana. Tunasubiri mwakani.
Kuna ujumbe gani kwa watu wengine hasa wanaposikia matukio kama haya kushiriki?
Leo ujumbe wangu jamani, tuunge mkono hizi juhudi kwa sababu hizi organizations zinapo Hivi vinahitaji vile vile support ya watu wengine. Kwa mfano maorganization ambayo yanakutana hapa, lakini tuwa support behind the scenes vile vile ili kufanikisha shughuli kama hizi. Nawapongeza sana once again.
Wakimbiaji wenyewe,
Wakimbiaji hongereni sana kwa kujitokeza, kwa sababu wamejitokeza wengi na kwa kweli juhudi zipo. Wengine ambao wanafanana kama mimi, lakini tumefanikiwa. Kwa hiyo hongereni sana, mimi nadhani inawezekana.
Kwa majina anaitwa Pasco Matutu, ni mshiriki wa mbio za baskeli. Mbio za baskeli zimekuwa nzuri, lakini changamoto zimetokea ndogo ndogo kwenye masuala ya ufundi. Tunategemea baadhi ya station kuwe kuna watu wa kusaidia kutatua mambo ya kiufundi, lakini mbio zimeenda vizuri, njia ilikuwa nyeupe, hamna changamoto zozote zilizojitokeza. Changamoto ni uharibifu kidogo wa baskeli, lakini kwa wenzangu wamejitahidi, wamemaliza na wengine wako njiani wanakuja.
Hali ya ushindani ilikuwaje huko barabarani?
Ushindani ni mkubwa sana, ushindani ni hali ya juu, washiriki ni wengi, hatukutegemea kama watakuwa wengi kiasi hichi. Wamekuwa wengi na wamejitokeza, wana morali, wana hali. Kwa kifupi, sasa hivi washiriki wamekuwa wengi sana.
Mbio hizi zinawasaidiaje nyinyi hasa kama waendesha baiskeli?
Hizi zinatusaidia kujiandaa kwenye mashindano mengine, lakini pia yanatusaidia kiafya, ukizingatia sasa hivi mfumo wa maisha umebadilika. Kwa hiyo tunapokuwa kuna hizi mbio za baskeli kupitia CRDB inatusaidia kujiandaa kwa mashindano yajayo, lakini pia kujiweka fit.
Unaambiaje waendeshaji wa baiskeli Tanzania?
Waendeshaji wa baskeli waendeshe kimkakati, tusiendeshe kama miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanaendesha tu ili mradi, lakini wajue kuendesha baskeli kunasaidia kuimarisha afya, kunaongeza kipato, kunasababisha kupata connection na mambo mengine zaidi.
Kwa hii mbio imekuwa changamoto kila mahali, sababu sisi Wakenya tunafanya mazoezi nyumbani, Watanzania pia wanafanya mazoezi nyumbani na pia wanakuja kufanya kwetu Kenya.
Nilikuona pale Klaus unafanya magari hivi, ilikuwa njia sio rahisi sana.
Ilikuwa njia si rahisi, lakini weather pia haikuwa rahisi sababu ni joto sana. Naam.
Unaonaje riadha ya Afrika Mashariki kwa jinsi ulivyoona?
Riadha ya Afrika Mashariki naweza sema si mbaya, sababu kuna ushirikiano kati ya hizi nchi zenye ziko hapa zote tatu, Tanzania, Kenya na Uganda wanashirikiana, si mbaya.
Kuna vijana wanatamani kuwa wanariadha, unawaambia nini?
Nawaambia hii kitu ni kujitolea, kujinyima na kuwa sacrifice ya time.
Hali ilikuwa ni sio rahisi, ilikuwa ni hali ngumu, lakini nimejitahidi kwa uwezo wangu, inshallah Mungu, kwa sababu hii ndio marathon yangu ya pili. Ya kwanza nilikimbia kwenye, ilikuwa marathon ya kwanza JKT marathon, hii ya pili ni CRDB. Kwa hiyo ni marathon yangu ya pili, kwa hiyo ni mwendelezo mzuri.
Una ndoto gani sasa baada ya hapa?
Ndoto yangu nataka nifikie rekodi ya kimataifa, nikimbie vizuri kama akina Albert Felix Simbu, kwa sababu Simbu ndo tunafanya mazoezi wote pamoja, group moja. Kwa hiyo yeye ndo tuseme ni chachu ya kwa upande wa marathon. Ukiangalia Simbu anapokimbia, kwa unapata morali wa hali ya juu. Unaona yana fight ile angalau nifike yani ile rekodi yake aliyokimbia.
Kilomita 10 ya mapema sana, watu wana energy. Tumemaliza kilomita 10 lakini tunatamani tena tuongeze zingine. Ya kuhudhuria mazoezi, tumehudhuria kila siku, napohudhuria nianza na 5, sasa hivi 10. The next nitakuja nikimbie 21.
Ni fahari kiasi gani kushiriki mazoezi kama haya?
Kiukweli najisikia raha, mwili unaona unachangamka, unakuwa vizuri, hakuna magonjwa magonjwa. Mazoezi ni afya katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo unapopata fursa kama hii na organization inapofanyika kama hivi inakuwa ni nzuri sana, hamasa kubwa, watu wanaitikia kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunafurahi tukijoin pamoja, tunakutana sehemu nyingine tofauti tofauti, ni hamasa nzuri kwa kweli.
Sawa, marathon kama hizi kwa kiasi gani zinawaleta pamoja Watanzania? Kwa sababu hapa watu wanakutana hata na ndugu ambao walishapotezana muda mrefu, marafiki, ndugu, watu ambao walisoma pamoja muda mrefu hawajakutana, leo wanakutana. Kwa kiasi gani zinawaunganisha Watanzania?
Naweza nikasema ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu mmoja wapo ni mimi, nimehudhuria marathon nyingi. Kila nikihudhuria nakutana na watu niliopotezana nao siku nyingi sana, na pia naongeza network ya watu, naongeza network ya biashara. Sio tu kukutana mnajuana, na network zingine za kibiashara tunakutana katika marathon hizi, tuna have fun na tunakuwa na energy nzuri ya kuendeleza spirit ya siku zote. Yeah.
Sawa, kiafya umuhimu wake?
Kiafya ni nzuri sana, ni nzuri sana kiafya. Tunashauriwa tufanye mazoezi, mazoezi ni afya. Yaani Mtu anayekaa bila kufanya mazoezi anakuwa katika hatari sana, tofauti na mtu ambaye anayefanya mazoezi kila siku. Mazoezi ni afya, tufanye mazoezi, huwezi ukaona unaugua ugua ovyo ovyo. Mazoezi ni afya kiukweli.
Kata sana, namshukuru Mungu niko vizuri, naenda kuvaa medal yangu.
Sawa sawa. Ni fahari kiasi gani kushiriki marathon kama hii?
I feel so good because mazoezi ni afya, mazoezi unatoa stress, mazoezi yanakuongezea umri. Kwa hiyo nashauri kila mmoja, I'm 50, I'm going to turn 51 next month, so alhamdulillah.
Marathoni kama hizi kwa kiasi gani zinawaunganisha Watanzania? Kwa sababu kuna watu wanakutana na watu ambao hawajakutana nao muda mrefu.
Ya, zinasaidia sana, mnakutana na watu wengi ambao hamjaonana wakati mrefu, muda mrefu. Inasaidia kuunganisha watu, kufanya urafiki, umeona eh? Kwa hiyo nashauri watu waje kwenye mazoezi.
Ni fahari kiasi gani kushiriki marathon kama hii?
Fresh, safi sana. Yaani najisikia vizuri kwa sababu nimechangamka na pia nimeinteract na watu. Kuna watu wengine sijaonana nao muda mrefu, nimekutana nao. So yani ni kitu kizuri. Yes.
Kwa kiasi gani hizi marathon zinawaleta pamoja watu?
Ni nzuri, unajua watu wengine hawajui. Kwanza hii marathon inakusaidia vitu vingi. Kwanza unaweza unakutana na watu wengi ambao hujaonana nao kwa muda mrefu. Pili, huku unatengeneza connection kwa sababu unakutana na watu wengi. So unaweza kujitangaza unafanya nini, and then huku ukapata aidha kama ni mfanyabiashara ukapata wateja, kama ni mtu unayetafuta connection aina yote ukapata. Na pia ni sehemu pia ya kuunganika na watu. Mimi nimekutana na watu kama watatu ambao nimesoma nao, wawili shule ya msingi, mmoja nimesoma naye ya sekondari. So nimefurahi kwa sababu nimekutana na watu ambao sijaonana nao muda mrefu. Yes.
Kiasi gani leo?
Ni fahari sana kwa kweli, na nawashawishi hata watu wengine, na wapa hamasa, iwe hamasa iwe kwa watoto, wazee, vijana wote, tujue ni kwenye vitu kama hivi ni vitu vya msingi tunafanya, sio kwa wiki, hata ukifanya mara moja mara mbili inakuwa ni vizuri kiafya pia. Yeah.
Sawa. Hizi marathon zinatokea mara kwa mara. Wewe hii ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Hii ni mara yangu ya tatu. Ilikuwa moja, hii ilikuwa Dodoma last week iliyopita. Hii ni mara ya tatu sasa, na nyingine nilishafanya huko nyuma before.
Kiasi gani kushiriki marathon hii?
Nimeenjoy sana. Ni furaha yangu sana.
Ni upi umuhimu wa marathon kwenye eneo la afya?
Inakufanya unakuwa fiti. Unakuwa fiti na inaboresha afya yako. Yeah.
Waambie wengine ambao huwa hawashiriki marathon kama hii.
Watu inabidi washiriki bwana. Yaani marathon, hata si marathon peke yake. Yaani unajua watu wengine wanangoja mpaka marathon ifike. Yaani inatakiwa yani iwe jambo la kila siku. Unafanya mazoezi kila siku. Ukifanya kila siku yani unakuta haikushindi, inakuwa rahisi.
Wewe unapiga kila siku.
Kila siku, kila siku. Kama mara tatu, mara nne kwa wiki. Yeah.
Course nimeenjoy, na unajua vitu kama hivi vinapotokea mnakuwa mna join watu wengi, unatengeneza urafiki na watu wengi, mnatengeneza group ambazo zinakuwa na mwelekeo mzuri, vile vile unaitengeneza afya inakuwa katika sehemu ambayo inaridhisha.
Umegusia kiafya. Kuna wengine huwa hawafanyi hizi kabisa. Kwa kiasi gani inakuwa ni muhimu kiafya?
Binafsi ninawashauri hivi vitu ni muhimu sana, sababu angalia kama mimi almost na miaka sio chini ya 53 na ninashiriki, nimekimbia kilomita 10 ambazo kidogo zimenijengea uwezo wa kujiona kwamba niko comfortable na hali yangu ya kiafya iko nzuri. Kwa hiyo nawashawishi hata wale ambao wanakuwa ni wazito kufanya mazoezi, tunawakaribisha wafanye vitu kama hivi ili kusudi afya zao ziendelee kuimarika.
Tutapanua majukwaa yanayowapa vijana fursa. Tutaendelea kuunga mkono afya, michezo, ubunifu na maendeleo ya jamii, na tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine katika kuijenga Tanzania tunayoitamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa mara nyingine tena wewe binafsi kwa kutenga muda wako, lakini niwashukuru sana washirika na wadhamini wetu wote waliotajwa wakiongozwa na Sanlam Alliance pamoja na kila taasisi na mtu mmoja mmoja ambaye amenunua tiketi kuchangia. Nimesema wako zaidi ya 17,000. Mnapoondoka hapa leo, msihesabu tu kilomita mlizokimbia. Ningeomba kumbukeni kwamba kila hatua yenu inaweza kuwa tabasamu la mtoto aliyepata nafasi nyingine ya kuishi, usalama wa mama aliyejifungua, fursa ya kijana kutimiza ndoto yake, na hatua nyingine ya taifa letu kuelekea dira ya 2050. Hiyo ndiyo CRDB Benki International Marathon. Hiyo ndiyo maana ya kasi sambazayo tabasamu.
Na nchi yetu kwa ujumla, hasa tukiangalia utekelezaji wa dira ambao umeanza wa 2050. Niendelee kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya ujenzi wa taifa letu. Hata leo wakati tulikuwa tunatembea, tulikuta baadhi ya maeneo tulikuwa tunapata ufinyu wa barabara kwa sababu miundombinu inaendelea kujengwa. Hii ni safari ya dira 2050 ambayo imeanza mwezi Julai. Na sasa kwa kweli ndugu zangu, CRDB Foundation, CRDB Group of Company, lakini na serikali kwa ujumla, tumeona kazi ambayo inaendelea kufanya. Mafanikio ya CRDB ni makubwa sana. Nami nichukue nafasi hii kuwapongeza kuwa benki bora kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kuifanya. Kila Mtanzania anakwenda kutimiza ndoto yake anayoikusudia. Tunahakikisha mama mjamzito anajifungua salama, kijana msanii anaifanya ndoto yake inakuwa bora, kazi yake inakuwa biashara, na anakwenda kupata mafanikio ya ajira anayoikusudia. Mjasiriamali anakwenda kufanya ujasiriamali na kuwa mfanyabiashara wa ngazi mbalimbali hadi kufikia mfanyabiashara mkubwa. Lakini mwanafunzi anakwenda kutimiza ndoto yake ya kujisomea hadi chuo kikuu, baadaye kutengeneza wataalamu bora. Tunatengeneza wachumi bora, tunatengeneza wahasibu bora, tunatengeneza mainjinia bora, tunatengeneza wahasibu bora, tunatengeneza waandishi bora, lakini tunatengeneza pia wanasiasa bora ambao watakuja kuisemea vyema nchi yetu, watakuja kuieleza vyema nchi yetu, na watakuja kulitetea taifa letu kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Ndugu zangu wa Tanzania, kazi hii ambayo CRDB wameifanya ni kazi endelevu, ni kazi ambayo inapaswa kutukuzwa na inapaswa kulindwa kwa maeneo mengine. Hii si kazi ya kubezwa, hii ni kazi ya kuona kwamba uchumi wa Tanzania unategemea sana mafanikio ya taasisi za fedha ambayo CRDB imeonyesha mfano kwa vitendo. Sio washiriki tu, lakini bali ni sehemu ya ujenzi wa taifa letu. Ni sehemu ya ujenzi wa uchumi wetu ambao tukifika 2050 maelekezo ya dira ambayo yameelekezwa tunakwenda kutekeleza kwa vitendo. Ndugu zangu washiriki, kazi hii ambayo tumeifanya leo kuhakikisha Watanzania wanafanya mazoezi katika umbali tofauti, tumeokoa fedha nyingi za Watanzania. Nataka niwaambie ndugu zangu, asilimia kubwa ya wagonjwa wanapokwenda hospitali, madaktari wetu kina Dr. Kisenge wako hapa, zaidi ya asilimia 40 hawapewi dawa, wanatibiwa kisaikolojia tu, wanaambiwa unatakiwa ufanye mazoezi. Lakini kwa sababu ya taaluma, mpaka ambiwe na daktari ndo anajihisi hapa ni pahala sahihi. Lakini sasa ari hii ambayo umeionyesha leo na namna wananchi tulivyojitokeza inaonesha dhahiri kwamba ile taaluma ya viongozi wetu wa sekta ya afya kufanya mazoezi imeitikiwa kwa moyo mkubwa sana.
Monko wa Tanzania anakuja watatu, gonga moja mbili tatu, anakuja anasukuma namna hiyo. Sylvester anamaliza namna hiyo. Haya, ana nguvu kweli kweli.